Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kuigharimu Simba. Naambia tu wana Simba wasivunje, wasio na mihemko. Tuna timu nzuri sana, tuna timu nzuri sana. Kusema sasa hivi kweli unatoka kifua mbele na kuongea kwamba Simba ni timu bora, lakini matokeo ya leo mimi naamini ni bahati, ilikuwa sio upande wetu. Ya vijana wamejituma, wamecheza, wamepambana kwa kila hali. Yote kwa yote lazima uheshimu mpira. Uheshimu mpira kwamba una matokeo ya kikatili. Mimi naamini kabisa wachezaji wa Simba hakuna kwa kitu nachowadai kwenye mechi ya leo. Wameplay, kila mchezaji amechukua majukumu yake, lakini kuna sehemu ambayo kocha mimi huwa naweza nikasema kidogo kwenye kumtoa Kibu Denis kwenda kumuingiza Kajiri. Kijiri maana yake ni kwamba alikuwa amalizika na ile sare akaenda kudefend, lakini Yanga wakaenda kufanya sabu ya kumuingiza Chama. Ina maana yake Gamondi alifanya sabu ya kwenda kuwapushi Simba. Alijua kabisa Simba wameshalizika na kile kitu ambacho wamekipata. Yote kwa yote ni mpira, huwezi kumlaumu mtu. Ndani ya dakika 90 kila mchezaji wa Simba ameonekana amejituma kwa asilimia kubwa. Mimi naamini wana Simba wanajua kitu gani ambacho wachezaji wao wamejitoa. Tunaamini kabisa kwamba Simba kwa sasa hivi ina wachezaji wazuri na ni wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo yote. Mimi naamini mashabiki wa Simba wasiwe na mihemko. Hizi nyakati watakuja kuzisahau na kutengeneza timu nzuri sana baadaye.
Sasa mshadondosha alama 5 sana.
Of course ndio mpira, na kama unakumbuka nishawaambia wana Simba waondoe wazo la kwamba wao kuwa mabingwa 24 25. Mwanzo kabisa timu iko Misri. Nikamwambia wasiwe na mawazo ya ubingwa. Tunaenda kutengeneza timu na timu tunaenda kutengeneza ndio hii. Kama tunadondosha pointi, mimi naamini tutakuja kuwa na timu bora sana ambayo haitakuja kusahaulika. Tutafanya vizuri ndani ya vijana ni wadogo na wanahitaji kucheza mpira. Tutakuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya misimu minne kwa timu yetu hii ambayo mimi naona ni bora zaidi.
Samu Yusuf Kagoma kama muhimili wa Simba alivyotoka Young Africans wamekuwa wanakuja kwa kasi, bila Kagoma hamwezi kutoboa.
Of course Simba tatizo lao kubwa mpaka leo ni namba 6, na ukiona kabisa kwamba tunamtegemea mtu kama Kagoma, kaishacheza namba 6 sehemu nyingi sana na tumeona performance yake ni nzuri, na hata mechi ya leo amecheza akiwa injury, katokea injury. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa zile dakika 45 za kwanza alizocheza ni kwa uwezo wake, na ukimwangalia wachezaji wengi sana wa Yanga walikuwa wanamuingia na kumchezea rafu nyingi, walijua ule ndio muhimili. Kwa hiyo yote kwa yote lazima tukubali matokeo. Mashabiki wa Simba tukae chini, tuendelee kuvimba kwamba tuna timu bora. Mimi naamini hivyo.
Ligi ni marathon. Habari yenu imeshaisha hapa au bado mna nafasi ya kuchukua ubingwa?
Mimi naambia mashabiki wa Simba na mimi pia mojawapo, wazo la kuchukua ubingwa kwa timu hii tuendelee kusubiri. Na nishawaambia mashabiki wa Simba mwanzo wa timu iko Misri, ipo kwenye pre-season. Sasa wewe ukiwa shabiki wa Simba unataka mafanikio ya haraka, na management imeshatuambia tunaenda kutengeneza kikosi, tunaenda kutengeneza transition ya kikosi. Kwa hiyo tusitegemee mafanikio kwa haraka. Mimi naamini tuna timu bora zaidi, tuna timu bora zaidi hii ambayo tunaiona itakuja kutupa mafanikio makubwa. Tusiwe na mihemko, tuendelee kusubiri. Tuna kocha bora, ninaamini tuna kikosi kizuri, tutakuja kupata mafanikio makubwa sana na kikosi hiki ambacho tunakiona.
Musa Kamara Spiderman ni kama umempalia, wachambuzi wameandika kupitia kurasa zao za Instagram, kama Musa Kamara ingeiacha ile faulo ya Chama ingeenda nje, lakini kama amelikaribisha goli.
Hapana, huu ni mchezo na yule ni golikipa, ni lazima aende kuhakiki mpira ambao yeye anahisi huu na hatari, na ndio faida ya golikipa kama yule. Mistake ndogo ndogo kwenye mpira wa miguu ndiyo kawaida yake. Mimi sina mchezaji ambaye naenda leo kumlaumu kwa upande wa Simba Sports. Wachezaji wa Simba wamejitoa kwa asilimia kubwa. Tukiangalia dakika ya kwanza mpaka dakika 20, Yanga walikuwa wanaomba po kwa sababu ya pressing ambao wachezaji wa Simba walikuwa wanafanya, lakini yote kwa yote utulivu wa wachezaji wa Yanga, yani utulivu ambao Yanga wanao, yani team compact ambayo imecheza kwa umoja kwa miaka mitatu mfululizo. Mimi naamini ndio Yanga kitu ambacho kimeenda kuwa favor kwa mechi ya leo.